Romans 14. Kwanza tumalize, ngoja, usirudi huko, tumalize hii. Forbidding people not to
Forbidding people to marry and commanding to abstain from foods which God created
Hizo ni teachings za mademons. Paulo amesema, endelea.
to be received with thanksgiving by those who believe
Ni Mungu aliziumba, endelea, endelea. Sikia, ni kina nani wana receive hizi? Wenye wamebi? Wenye wamebi? Mimi niletee, nitapepeta.
and know the truth.
Niletee. Wewe kaa ukuli niache. Endelea.
For every creature of God is good.
For every or is. Tunaona sasa kenye unaona kenye grace inafanya.
Says for,
Old covenant ilikuwa ina forbid wasee msikule, but implication ya ile kutokula wale wanyama ilikuwa ni kudifferentiate Waisraeli na Gentiles. But now Christ amekam. Ukisoma Mark chapter 7 anasema kenye inaingia I defile msee, dhambi inatoka kwa heart. Kukula kwako nyama itakufanya unaenda kukohabit aje? Kukula soya itakufanya aje usisengenye msee? Na dhambi ni kitu ulizaliwa nayo. Religion haifanyi to reason. Na tumekuja kutoa ujinga fulani tuanze kukua na reasoning capability. Sema amen.
amen.
Usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Endelea.
And
Anaambia Timothy, fundisha wasee hizi vitu.
nothing is to be refused if it is received with thanksgiving.
Nothing should be if it is to be received with.
Refused. Thanksgiving.
Endelea.
For it is sanctified by the word of God and prayer.
It is ba. Ukiniletea niombe. Pastor bariki chakula. Akina piti wasee wenye bado wanadhani kazi zao zinaongeza bonga points mbele za Mungu. Shetani alaaniwe. Malizia fungu.
Verse 6. If you instruct the brethren in these things,
If you instruct the brethren in these things.
you will be a good minister of Jesus Christ.
Alafu sasa mimi nimefanya nini? Si nime instruct. I'm a good minister of the Lord.
Amen.
Although mmekufa. Kwa free Buddha. Na kama inakuaffect mwili, achana nayo. Mimi sikuli yeast, hizo vitu za mikate na nini, kwa sababu najielewa. But sikuli ili niende mbinguni. Inani affect. But unadhani tunafanyia Mungu favor? Hiyo ni injili nyingine. Na digress. Namaliza nikisema hivi. Salvation ndani ya Kristo iko complete. It is a done deal in the spiritual realm. But your walk experience yako imejawa na milima na mabonde. Leo uko vizuri, kesho unaanguka. But kanisa tumeitwa tujikumbushe maneno haya, pendane, to encourage each other kwa hii safari ya matumaini, tukikumbusha kila mtu ya kwamba tumaini yetu ni kwa nani? Kristo, sio kwa matendo. So when you grow in that grace, when you grow in that work of sanctification, unaanza kupata zile. And when you are waiting for the soon second return of Jesus Christ, it is a celebration. Sio kuanda Yesu akikuja leo na nimefanya makosa, will I make it? No. Encouragement na kuacha na wewe Yesu. I mean, encouragement na kuachia jioni hii ya kwamba there is nothing impossible with God. Iwe ni kazi, iwe ni vita vya kinyumbani.